السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، قال المصنف رحمه الله تعالى في كتابه رياض الصالحين من كلام سيد المرسلين: باب الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. Mlango wa kuamrisha mema na kukataza maovu. Babul amri bil ma'ruf wan nahyi anil munkar, mlango wa kuamrisha mema na kukataza maovu. Na tupo katika hadithi ya 13 katika mlango. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala fima naqalahu an Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna awwala ma dakhala an-naqsu ala bani Israila annahu kana ar-rajulu yalqa ar-rajula fayaqul ya hadha ittaqillah wada' ma tasna'u fa innahu la yahillu lak, thumma yalqahu min al-ghadi wa huwa ala halihi fala yamna'uhu dhalika an yakuna akilahu wa sharibahu wa qa'idahu, falamma fa'alu dhalika daraba Allahu quluba ba'dihim biba'd, thumma qala lu'ina alladhina kafaru min bani Israila ala lisani Daud wa Isa ibn Maryam dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu labisa ma kanu yaf'alun tara kathiran minhum yatawallawna alladhina kafaru tara kathiran minhum yatawallawna alladhina kafaru labisa ma qaddamat lahum anfusuhum ila qawlihi fasiqun. Thumma qala kalla wallahi lata'murunna bil ma'rufi wa latanahawunna 'anil munkar wa lata'khudhunna 'ala yadi adh-dhalimi wa la ta'tirunnahu 'ala al-haqqi atra wa la taqsurunnahu 'ala al-haqqi qasra aw la yadribanna Allahu biqulubi ba'dikum 'ala ba'din thumma la yal'anannakum kama la'anahum. Rawahu Abu Dawud wa Tirmidhi wa qala hadithun hasan. Hadha lafzi Abi Dawud wa lafzi Tirmidhi. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam lamma waqa'at banu Israila fil ma'asi nahatuhum ulama'uhum falam yantahu fajalasuhum fi majalisihim wa wakaluhum wa sharabuhum fadaraba Allahu quluba ba'dihim bi ba'din wa la'anahum ala lisani Daud wa Isa ibn Maryam dhalika bima asaw wa kanu yatadun. Fajalasa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wa kana muttaki'an faqala la walladhi nafsi biyadihi hatta ta'tiruhum ala alhaqqi atra. Qawluhu ta'tiruhum ay ta'tifuhum wala taqsurunnahu ay la tahbisunna. Naam. Hadithi tunayoanza nayo leo katika babu al-amr bil ma'ruf wan nahy anil munkar ni hadithi ya 13, hadithi ambayo ameinukuu al-Imam an-Nawawi kutoka kwa sahabi jalil Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu. Qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, asema amesema mjumbe wa Allah sallallahu alayhi wasallam ziwe juu yake, inna awwala ma dakhala an-naqsu ala bani Israila, hakika jambo la mwanzo ambalo liliingiza mapungufu kwa wana wa Israel, annahu kana ar-rajul, ni kwamba alikuwa mtu, yalqa ar-rajula, anakutana na mtu. Hapa anakusudia kwamba mtu mwema alikuwa akikutana na mtu muovu. Annahu kana rajulu salih yalqa ar-rajula at-talih, mtu mwema anakutana na mtu muovu.
Fayaqulu, anasema huyu mtu mwema, ya hadha ittaqillaha, ewe fulani mche Allah, bimaana amwogope Allah kwa yale anayoyafanya. Wada ma tasna'u, na uyaache haya ambayo unayoyafanya katika maasiya. Fa innahu la yahillu lak, hakika si vinginevyo hayo unayoyafanya si halali kwako, si halali kwako wewe kuyafanya. Thumma alqahu min alghadi, kisha achana baada ya kumnasihi anakuja kukutana naye kesho. Wa huwa ala halihi, akiwa katika ile ile hali ya kuasi na kufanya maasi. Fala yamnauhu dhalik, halimzuii jambo lile la mtu yule kuwa amenasihiwa na kukutana naye tena na kuendeleza kile alichonasihiwa. Yani kukutana naye katika hali ya maasi, kisha huyu bwana aliyemnasihi jana lisimzuie jambo lile, an yakuna akilahu, kuwa ni mtu ambaye atakayekula naye, washaribatahu au washaribahu, na atakayekunywa naye, wakaidahu, na atakaa naye. Na hii inaonyesha kwamba kuna ubaya wa mtu kukaa pamoja na mfanya maasi baada ya kuwa amemnasihi, mukhalifu na wale ambao wanaosema basi nishamnasihi, dhima yangu kwake imeondoka. Naam. Falamma fa'alu dhalik, walipofanya hivyo, bimaana waovu, yani wema walipokaa na waovu, wema walipokaa na waovu, na waovu na wema wakiwa wanawaona wale waovu na kuwakataza kwa kigezo kwamba tayari nimekwisha mkataza jana na juzi. Falamma fa'alu dhalika daraba Allahu quluba ba'dihim, Allahu subhanahu wa ta'ala akazifananisha nyoyo zao, yani nyoyo za watu wema akazifananisha na nyoyo za watu waovu. Hey, ashbaha Allahu quluba as-salihina biqulubi alfasiqin, Allah akazifananisha nyoyo zao kuwa na ni sawa tuna nyoyo za watu waovu, na sababu ni kwa kukubali kukaa nao, yani kumnasihi mtu mara moja ukaona inatosha, ukakaa naye na karidhika kutembea naye, karidhika kula naye, karidhika kunywa naye. Hii ikawa ni adhabu ya kwanza ya Allah subhanahu wa ta'ala. Daraba Allahu quluba ba'dihim bi ba'd thumma qala, kisha akasema Allah, lu'ina alladhina kafaru min bani Israil, lu'ina alladhina, yani akaleta maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala kwamba wamelaaniwa wale ambao waliokufuru katika Banu Israil, ala lisani Dauda wa Isa ibn Maryama, kupitia ulimi wa nabii wa Allah Daudi na nabii wa Allah Isa alayhi salatu wassalam ibn Maryam. Dhalika bima asaw, laana hiyo walilaaniwa kwa sababu ya yale waliofanya katika maasi, wakanu yahtadun, na wakawa wanafanya uovu na uadui. Kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu, walikuwa hawakatazani kunako maovu wanaoyafanya baadhi yao kwa baadhi yao. Labisa ma kanu yafalun, ni mabaya kabisa yale waliokuwa wakiyafanya. Tara kathira minhum, utakaona wengi miongoni mwao katika Banu Israil tabia zao, yatawallauna alladhina kafaru, wanawapenda na kuwanusuru wale waliokufuru badala ya kukataa, ya kuwapinga na kuwachukia.
Wao wanawapenda wale waliokufuru. Labisa ma qaddamat lahum anfusuhum, ni machafu na mabaya kabisa yale ambayo yaliyotangulizwa na nafsi zao. Ila qawlihi fasiqun. Thumma qala kalla wallahi la ta'murunna bil ma'ruf, kisha akasema namwapa Allah, nyinyi mtaamrisha mema na hamtokuwa kama Banu Israili. Wala tanhauna 'anil munkar, na mtakataza maovu na hamtokuwa kama Banu Israili ambao walikuwa la yatanahawna munkari fa'alu. Watakhudhunna ala yadi dhalim, na kwa hakika mtazuia dhulma ile ambayo inayotaka kufanywa na mikono ya yule mwenye kudhulumu. Yani mtazuia dhulma ya yule ambaye anataka kufanya dhulma, yani yule ambaye haikumzuia nafsi yake kuwadhulumu watu, lazima dhulma hiyo, yani mtu huyo mumzuie. Wala ta'tirunnahu ala alhaqi atra, kadhalika pia mtajilazimisha kufanya haki, ukweli wa kujilazimisha, yani mtajilazimisha kusimama kwenye haki, kuitenda, kuisema, ukweli wa kujilazimisha. Wala taksurunnahu ala alhaqi qasra, kadhalika pia na mtajifungia, yani mtajitahidi mjizuie kufanya, yani kutokufanya isiyokuwa haki. Kasra hapa msema taksuruna ila tahbisunnahu, yani mtajifunga kwamba hamtoweza kutenda isiyokuwa haki, mtoweza kutenda isiyokuwa haki. Kisha akasema au la yadribanna Allahu biqulubi ba'dikum ala ba'din, au kama hamtofanya hayo Allah subhanahu wa ta'ala atazifananisha nyoyo za baadhi yenu kwa baadhi yenu, yani nyoyo za wema, nyoyo za waovu wenu zitafanana na nyoyo zenu nyinyi wema, kwa nyote mtakuwa waovu. Allah atafananisha nyoyo zenu baadhi yenu kwa baadhi yenu, kwamba baada ya kuwa watu wote watu wanafanya maasi na hakuna anawakataza, basi wale wenye kufanya maasi watafanana na hao ambao walikuwa hawafanyi maasi. Thumma la yal'anannakum, baada ya kuwa nyote mnafanana, Allah atakulaanini kama laanahum, kama ambavyo alivyowalaani wao. Rawahu Abu Daud wa Tirmidhi faqala hadithun hasan. Faqala hadha lafdhu Abi Daud wa lafdhu Tirmidhi qala Rasulullah lamma waqa'at banu Israila fil ma'asi nahatuhum ulama'uhum falam yantahu. Mtume sallallahu anasema Banu Israila walipoingia kwenye maasi, wanawachuoni miongoni mwao waliwakataza, lakini hawakuacha. Fajalasuhum fi majalisihim, walikaa na wao katika vikao vyao. Wawakaluhum washarabuhum, wakala nao wakanywa nao. Wadaraba Allahu quluba ba'dihim bi ba'd, Allah akazishabihisha nyoyo za baadhi yao kwa baadhi yao, kwamba nyoyo za wale waovu zikafanana za watu wema. Walaanahum ala lisani Dauda wa Isa ibn Maryama, na akawalaani kupitia ulimi wa nabii wake Daudi na Isa mtoto wa Maryam. Dhalika bima asaw wa kanu yatadun, hivyo ni kwa sababu ya yale ambayo waliokuwa wakiyafanya katika maasi na wakawa wanafanya uadui. Fajalasa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa kana muttakian, Mtume sallallahu akakaa chini akawa ameegemea. Faqala, akasema, la walladhi nafsi biyadihi hatta ta'tiruhum ala alhaqi atra, ay hatta tulzimunahum ala alhaqi hatta yastaqima, mpaka mwalazimishe waweze kuifuata haki mpaka wasimame sawasawa katika msimamo sawasawa. Au latahmilunnahum ala alhaqi hamla au atra, tawabeba mwapeleke kwenye haki mpaka wafike. Na hii dalili ya kwamba nasaha na amri bil ma'ruf na nahi munkar hazisimami mpaka mtu abadilike, na hazina muda, hazina mwisho. Hata kama utaona watu wanasononeka, unatakiwa uendelee kuamrisha mema na wakataze maovu mpaka wakatae kuyafanya maovu na wakubali kufanya mema. Na tofauti na hivyo, maana yake ni muqataa bainaka wa bainahu, yani baina yako na yule anayefanya maovu umkate, ili Allah asije akafananisha nafsi yako na nafsi yake, kisha akakulaani, akakulaanini nyote kwa sababu ya yale maovu. Na hii maana yake ni kwamba kutokuamrisha mema ni katika maasi. Yani kutokuamrisha mema kwenyewe ni katika nini? Ni katika maasi. Wazi? Qawluhu ta'tiruhum ay ta'tifuhum. Imekuja hapa ta'tifuhum, wala atfu maana kuunganisha. Kuunganisha kwa upole, bila atf. Kuunganisha kwa upole, kisha unapanda kisha unapanda mpaka utabadilika. Wala taksurunna ay tahbisunna. Na alhabs, mahabsi ni kufungwa mikono na miguu, na ikiwezekana kufungiwa kwenye chumba usitoke mpaka ufanye kile ambacho ulichoamrisha. Na hii inamaanisha ya kwamba jambo la kuamrisha mema na kukataza maovu sio jambo la huria tu shakhs, kwamba mimi bwana na uhuru wa kufanya kuto kufanya, na kwamba mtu atafanya upuuzi kama atakavyo alafu aachwe. Ukiwa unafanya maovu watu kukataza, sawa? Ukiwa unafanya maovu watu kukataza, na ukiwa umezembea katika kufanya mema watu watakiwa kuamrishe kwa nguvu. Ndio maana imekuja katika lafzi wala taksurunnahu ay la tahbisunnahu, taksurunnahu, maana itumike njia yoyote itakavyokuwa, ili mradi kwamba yule mtu aliyekuwa anafanya maasi aache kufanya maasi. Wazi? Tuko pamoja mashekh? Naam. Au yule ambaye alikuwa amekuwa mvivu katika kufanya mema, basi alazimishwe afanye mema. Na ikiwa wewe utashindwa kumlazimisha kufanya mema, basi jitenge naye, kwa sababu adhabu inayokuja ni wewe kufanana na yeye. Na ni mara ngapi watu wanafanana na watu katika maasi kwa sababu ya kuchanganyikana nao? Hata kama wakati mwingine mwanzoni walikuwa wameanza kuwakataza, lakini baadaye wakawa wamejikuta wamefanana nao, na wakati mwingine wakawa wao wagumu wa nyoyo na wasusuavu kuliko hata wao, yani wale waasi wenyewe na waovu wenyewe. Mlango unaisha leo. Qala rahimahullahu ta'ala في الحديث الرابع عشر فيما نقله عن أبي بكر الصديق رضي الله تعالى عنه قال: يا أيها الناس إنكم لتقرؤون هذه الآية يا أيها الذين آمنوا عليكم أنفسكم لا يضركم من ضل Idha htadaitum. Wa inni sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul inna an-nasa idha ra'aw adh-dhalima falam ya'khudhu ala yadayhi aw shaka an ya'ummahumullahu bi'iqabin minhu. Rawahu Abu Daud wa Tirmidhi wa Nasa'i bi asanidi sahiha. Sema al-Imam an-Nawawi katika hadithi ambayo amenukuu kutoka kwa Abi Bakr as-Siddiq radiyallahu ta'ala anhu qala ya ayuha an-nas, Abu Bakar anasema enyi watu, innakum lataqrauna hadhihi al-aya, hakika nyinyi siku zote mnasoma aya hii iliyopo katika Maida ya 105. Ya ayuha nnas, enyi watu, alaikum anfusakum, zilazimisheni nafsi zenu katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Alzimu anfusakum ala ta'ati llah, alaikum anfusakum, alzimu anfusakum ala ta'ati llah, jilazimisheni nafsi zenu katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. La yadhurrukum man dhalla idha ihtadaytum, kwani hatokudhuruni nyinyi yule atakayepotea muda ambao nyinyi mtakuwa mmeongoka. Na aya hii watu wanaifahamu kinyume, kwamba sasa kama ni hivyo kila mtu ashike nafsi yake aing'ang'anize kufanya mema na aikataze maovu, basi mtu akipotea atajijua yeye mwenyewe. Lakini mufassiruna ametafsiri aya hii kinyume na vile ambavyo ilivyo katika dhahiri, na bali dhahiri yake ni kinyume na jinsi ambavyo wao wanaona ni dhahiri. La yadhurukum man dhalla, hakudhuruni nyinyi yule atakayepotea, idha tadaitum, mtakapoongoka kweli nyinyi. Na alhidaya ni mambo mengi, mambo mengi, mambo mazuri katika sala, funga, zaka, haji na wengineyo, silatul rahimi, birrul walidain. Lakini miongoni mwa hidaya, la yadhurukum man dhalla idh hatadaitum wa huwa bil amri bil ma'rufi wan nahyi anil munkar. Idh hatadaitum bi amrin bil ma'rufi wan nahyi anil munkar, mtakapoongoka kwa kuamrisha mema na kukataza maovu. La yadhurukum man dhalla idh hatadaitum, kwa sababu al-amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar pia ni katika nini? Katika alhuda, ni katika uongofu, na kwamba watu wanatakiwa wafanye hivyo, kwamba ni wajibu kwa kila Muislamu akataze maovu na amrishe mambo mema. Wazi? Kisha Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, Abu Bakar radhiallahu ta'ala anhu katika kufafanua aya hii nini alichokuwa anakusudia, akasema hivi: wa inni sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul, na hakika mimi nilimsikia Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam juu yake akisema, inna nasa, hakika ya watu, idha ra'au zalima, watakapomuona mtu anayeidhulumu nafsi yake au kudhulumu wengine, falam ya'khudhu ala yadayhi, ay falam yamna'ahu min dhulmihi. Wazi? Hawako wakawa hawatomzuia asiendelee na ile dhulma yake, sawa ni ya kudhulumu nafsi yake au kudhulumu watu wengine. Wazi? Au shaka an ya'ummahumullahu bi'iqabin minhu, imekaribia, yani wakati itakuwa imekaribia Allah subhanahu wa ta'ala kuwashushia adhabu itakayowaenea wote, yani wale wema waliomuona tu akamwacha na wale waovu. Lakini hizi hadithi zote zinamaanisha ya kwamba kuto kuamrisha mema, nisikizeni vizuri, kuto kuamrisha mema, kuto kukataza maovu ni nini? Yenyewe ni nafsul maasiya. Hicho tu kitendo ni kitendo cha maasi. Kwa hiyo tukifahamu huu mlango vizuri, maana yake ni kwamba tunatakiwa tupigane sana katika kukumbushana kufanya mema na kukatazana maovu, na wakati mwingine tutahadharishane, na wakati mwingine tukatane.
Tutakapoona kwamba maslahi yapo katika nini? Katika muqataa. Kwa sharti hilo. Kwa pale tutakapoona kwamba maslahi yapo katika muqataa, ikiwa tutamkata huyu bwana inawezekana akarudi katika njia ya sawa sawa, basi tunakatana kwa ajili ya jambo hilo. Rawahu Abu Daud wa Tirmidhi wa Nasa'i bi sanida sahiha. Naam. Tuingia mlango wa 24. Qala al-musannif rahimahullah ta'ala babu taghlidhi uqubati min amri man amara bima'rufin au naha 'anil munkarin wa khalafa qawluhu fi'lahu. Na hii ni fiqhi inaonyesha fiqhi ya nani? Ya musannif rahimahullah ta'ala. Mlango uliokuwa kabla ya huu ulikuwa unaongelea nini? Babu nasiha. Wazi? Naam. Babu nasiha. Mlango uliofuata babu al-amri bil ma'ruf wan nahyi 'anil munkar. Naktafi bihadha al-qadr wallahu a'lam. Wa sallallahu sallam wa baraka ala Muhammadin wa alihi wa sallam.